Basi nde.
Eh.
Nilikuwa nauliza aje? Wewe ungekuwa demu saa hii.
Eh, ningekuwa na watoto wengi.
Eh?
Kwa sababu ningekuwa na wanya wanya tu na wanya wanya tu.
Si ndio?
Na wanya bana.
Sasa kama sasa hivi mwanaume ndio unatesa hivi, ungekuwa demu sasa.
Ningekuwa demu.
Unajua sasa kuna mademu fulani mahali, mtu amefikisha 35 na hana mtoto, 40 hana mtoto.
Sasa jamii unajua nakwambia aje? Mimi ningekupita hapo unanitunga, naenda hapo unanitunga, naenda hapo hata nikienda huko unanitunga.
Wewe na wewe nao ungetesa bwana.
Ningeanika hii kitu.
Eh.
Ningeanika.
Wewe ungekuwa mchoyo.
Ah, sasa kama kitu ni ya bure idi amini.
Sasa ndio nauliza, kwa hao mademu wenye wanakuwa wachoyo hapa TikTok unawaambia aje?
Ah, kwa nini kwa Biblia hata jamii wewe jiulize?
Waongeleshe huko.
Kwa Biblia kwa nini hawajasema bwana asifiwe, mwanamke asifiwe, wanasemanga bwana asifiwe. Kwa nini? Sisi tusifiwe tu bana, kwa sababu mwanamke anatakana atumie hii.
Ndio. Awachilie watoto.
Ah, achilie mzigo tukague bana.
Sasa Masinde amesema fungulieni watoto na nini?
Fungulieni
Ati mnaweka, sikia, aje niwaambie. Wameweka watoto store. Wameweka watoto store. Watoto hata watu watoto wote jua bwana.
Msinyonge watoto.
Eh.
Msinyonge watoto bana.
Watoto wote jua. Watu ukifungiwa tu kwa mtungi bwana ufunguliwi. Wewe unafikiria aje?
Mmekazania watoto, mnanyonga watoto, mnanyonga watoto, mnanyonga watoto wa nini?
Zaeni maumbo nyinyi.